Nani? Nitajenga kibanda na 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 nani? Nitajenga kibanda jamani. Nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda cha mizimu, nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda cha magani.
Karibu kijana, karibu, sogea hapa kijana, sogea hapa, karibu kae. Viatu weka kule, viatu weka kule. Kaa hapa kwenye ungo huo, kaa hapa kijana, usiweke ungo kichwani we. We kijana, kalia ungo huo, kalia.
Nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda cha mizimu,
Miguu weka huku. Kijana, mguu weka hapa, weka hapa, hapa, hapa.
Nitajenga kibanda.
Kijana, uleta masiala.
Nitajenga kibanda na nani? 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 Nitajenga kibanda cha mizimu na nani? Nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda cha mizimu, nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda na nani? We, nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda cha mizimu, nitajenga kibanda na nitajenga kibanda na nani? We, nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda cha mizimu, nitajenga kibanda na
Haya kijana, sema shida yako kijana. Sema shida yako.
Hapa mimi nimefika.
Hapa umefika. Hapa umefika.
Sasa kilichonileta hapa mimi ni kitu kimoja. Mimi nimetoka nyumbani kuliboma Mahengo huko. Pale ni mpakana na jirani yangu anaitwa Matakupanja.
Najua.
Matakupanja kila mwaka kilima anapata magunia 80.
Najua.
Magunia 70. Mimi ni kilima deb mbili tu, deb tatu shokori basi. Sasa nimeona bora nije kumloga mwaka huu mpunga kabla hajapata apate nyasi, panya kibao aingie.
Hapa umefika.
Yaani asing'orei apate nyasi za kutosha na panya waingie shambani kibao.
Hapa umefika kijana. Hapa umefika.
Na nani? Nitajenga kibanda cha mizimu.
Wewe unashinyia hizi unakunyia. Wewe.
Tulia kijana.
Hey.
Hiyo sio kazi yako.
Mpunga mwaka huu nitapata kwenda
Nitajenga kibanda na nani? Nitajenga kibanda na nani?
Sasa nakugea hizi dawa. Dawa hizi moja utaenda kuweka kwenye shamba lako pembe zote nne. Na moja utaweka katikati, utaburutikia matako.
Hapana shida.
Umevua.
Jingine weke hivi toka nizaliwe.
Una shati unavua. Unabaki na nguo yako,
Hapa shughuli imeisha. Hapa mimi naweka wewe.
Na hii nyingine utaenda ndo kwa matako pancha. Utaanza kumwagia mwagia kidogo. Afu kisha utang'oa mpunga wake kidogo. Na utapeleka shambani kwako, basi wa kwake wote utakuja. Shika hii kijana.
Sasa mganga, hamna shida. Wewe samee tu sadaka kesho.
Nimekwambia hapa umefika. Nimekwambiaje? Unapoenda huko, ukifanikisha ukipata mpunga, ndipo utaleta hela hapa. Usishike. Haya, uende kijana, uende salama. Wewe ungo wangu rudisha.
Nanga mwana kwa mwana wayonga je watenda mwade watenda gayangu. Walonga shtika tika wayangu wale walonga mbe wakakwena kumpini. Walonga miankaselela kakala pasika nyago. Nonga nye wandenda nye wandenda wandenda. Nonga nye wandenda na mwana kunye wandenda. Nonga nye wandaga mayangu nonga nye wandago. Nonga nye wandenda mayangu. Nonga nye wandenda. Unaona? Yaani cheki mimi toka ni mwagi miezi mitatu mpunga, angalia shamba kama kiwanja cha mpira. Unafikiri hapa kuna Yanga kuna Simba, kila siku watu wanapigana ngwara na mikwara mtama namna hii matapaka. Wewe mtoto mdogo mpunga unapata namna gege tu mpunga gege tu mpunga. Mimi watoto afija hapa lazima tukomishane. Mwaka huu panya wako, mwaka huu nyasi gegedu umu, puliza puliza madawa yote, utabeba mpaka madawa ya marembabu yako utaweka umu.
Wewe shamba mpunga huu wote uhamie huko. Hama sasa hivi jamani. Sio unachelewa nini? Mganga namwamini mganga mimi. Mganga unamwamini mimi. Jamani, jamani. Mganga samahani mganga. Jeshi bila la zangu samahani. Sasa shughuli ndio huku naenda kumaliza. Yaani pale kama pasi ya mwisho unasikia go mpira dakika 90 watu wayo. Nyo.
Haya, ila mimi nakupendea hicho tu.
Kweli?
Kwa sababu wewe mwizi, alafu wewe ni mchafu. Kwa sababu ukiiba na nikijua wewe umechafuka najua hapa mimi nanenepa. Kuliko nikati sijui mwanafunzi ti mwalimu mpaka hela yani mpaka mwisho wa mwezi, alafu mwanafunzi mpaka kaombe babake.
Wewe ukipende kitu hicho.
Sipendi, najua ukiiba utaniletea nakula kila siku na nenepa sasa.
Wewe, komeo. Ina maana unanenepa hivyo kwa sababu ya mimi mwizi?
Wewe mwizi.
I say ni kazi.
Yaani kati ya kazi zote usije ukaiacha.
Kweli? Na wewe utanisaliti.
Yaani sito. Yaani kama unataka nisikusaliti inabidi uje kunioa.
Hilo halina tabu.
Na sio kama haina tabu tu, yaani ukaibe kweli kweli, yaani hata kaibe hata kuku uje kunioa.
Yaani nakwambiaje, yaani hapa saizi nikitoka tu napitia mashineni kuchukua mchele kwenda kuiba kuku.
Na uchague kuku mwile ndio
Sasa unajua pale kwa mangi pale kuna yale majogoo yale. Naenda kubeba majogoo matatu makubwa makubwa yale. Nikija namaliza kila kitu. Wewe ongea na wazazi nyumbani vizuri.
Mimi nakaa na kaka, mimi sina wazazi na kakaangu mwenyewe mimi namjua. Yaani hela yenyewe hana kwanza. Yaani tukileta hela kidogo tu. Yaani hana hata shida.
Kweli?
We baba na mama, baba na mama, we niulizeni mimi mwenzenu, yule mganga kanipa dawa. Jamani, baba na mama mniulize, mwaka huu nikipata mpunga mniulize nimpata wapi? Mganga huyu, eh? Mganga yule kanipa dawa. Mganga Kiumiti yule bwana Kiumiti bwana, ukimwona mwili mdogo dogo. Afu wakauma takupanja. Uwe kama jina lako. Apu, wakauma takupanja wewe. Yaani uteseke kama jina lako. Apu, wakauma takupanja asipate hata mpunga. Mimi nataka maajabu. Eti ujerani, ujerani. Ujerani mbinguni. Mimi nikifa utakuwa malkia wa Bwana Yesu. Hapo tunakujuana. Kila mtu anatafuta raha hapo. Mimi napenda shida. Wewe nione wewe kila mwaka uongozi Ifakara nzima unapata wewe. Ifakara nzima iwewe. Mpunga dugu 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 shambani. Samahani matakupanja samahani. Mwaka huu wewe huwezi kupata. Hey. Hii ndo kazi ya Kiumiti. Hii ndo kazi ya Kiumiti. Kiumiti bwana. Ni leo na matakupanja. Kiumiti bwana. Kiumiti bwana. Mwaka huu akose kabisa asipate hata punje. Kitambi kile kipungue kiwe kidogo dogo, akinyamaza awe kama penseli. Yaani akitoa atoe mzigo kama penseli. Akitoa mzigo mdogo dogo. Yeye anatuna tu. Eti anaonekana maisha mazuri, mimi nakonda. Anaonekana maisha mazuri, mimi nakonda. Wewe matakupanja wewe. Hupati kitu. Hiyo mwaka huu lazima akose. Nataka shamba zima liumanyasi mabukubuku kama haya. Mabukubuku kama haya. Ya wote kote huko. Mimi nakwambia mwaka huu asipati, wewe angalia mwenzangu mpunga huu wote. Mimi hakuna hata kitu. Matakupanja nani bwana? Matakupanja huyu nani? Matakupanja huyu nani? Matakupanja nani? Eti kibonge mtu. Hakuna hata kitu hapa. Mimi hapa ndo nimeshaongea. Mwaka huu akosi huyu. Hii baba na mama, baba na mama, we niulizeni mimi mwenzenu, mpunga nikipata gunia 50 umetoka kwenye shamba la huyu jamaa. Mpunga kupata gunia 20, nimeshamloga huyu, nimemaliza.
Ndugu yangu.
Baba.
Vipi?
Salama, shikamo, marahaba.
Shikamo kwa mipango hiyo?
Sasa kipi kikubwa unashanga maiti mochwari?
Ndugu yangu,
Wewe mpiki kuna mtu ampenda mtu kupata baba?
Njoo kwanza. Kazi gani unafanya hapa?
Mimi nang'olea.
Njoo bwana.
Sasa ndo nang'olea baba.
Ndugu yangu
Wewe rafiki yangu matakupanja mimi.
Usiendelee kugusa. Wewe mchawi.
Wewe mchawi.
Uchawi wangu nini sasa?
Yote nimeyapata, mchezo wako wote nimeuona mimi.
Sasa kama mchezo wangu umeuona, basi wewe Nini?
Sikiliza bwana, sikiliza bwana. Sipendi masiara Rudi hapa.
Wewe panga hilo Matakupanja. Matakupanja panga.
Bwana wewe.
Matakupanja hilo panga.
Sikiliza bwana. Masuala yako yote hiyo nini? Hiyo nini?
Dawa.
Dawa ya nini?
Si mganga.
Hiyo dawa ya nini?
Matakupanja nakuheshimu. Matakupanja mimi nakuheshimu.
Wewe mimi nitakukata mikono.
Wewe urafiki Matakupanja huo.
Sikiliza.
Wewe ukitaka Nisikilize kwanza.
Umefanya nini shambani kwako? Wewe sikiliza, tulia.
Ukinipigia hapo utaniulia hapo mpata kesi.
Njoo.
Mimi naomba tukapigane barabarani.
Njoo mwenye.
Kama kweli wewe mwanaume.
Njoo mwenye.
Twende barabarani.
Twende.
Twende.
Twende. Maana
Ngoja kwanza.
Twende.
Sasa umeanza kunizitua mapema.
Twende. Chawi mkubwa. Twende.
Twende wapi?
Twende baba.
Wewe tulia kwanza.
Sio tulia kwanza.
Ngoja ninawe maji.
Rafiki yangu mimi na uwezo.
Subiria kwanza. Ngoja kwanza.
Wewe nikufuma.
Ngoja Matakupanja.
Kila siku nasikia mpunga wako kule kuna mtu anauchezea. Wewe hapa.
Weka upanga chini.
Unisumbue.
Weka upanga chini.
Wewe mimi Sikiliza.
Upanga Matakupanja. Upanga.
Wewe shamba langu unajaribu wewe.
Weka chini. Mama yangu.
Wewe. Wewe mimi nitaku Mimi nitakata miguu.
Weka chini. Wewe weka.
Alafu wewe mimi sipendi kesi.
Weka chini.
Angalia.
Weka chini.
Vitu hivi sipendi ujue.
Matakupanja. Mimi nakwambia hivi.
Wewe mimi unisumbue wewe.
Ngoja kwanza.
Angalia. Njoo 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 njoo. Wewe sura wewe. Njoo njoo.
Wewe.
Ngoja. Nashangaa sana huyu mtu ndugu yangu kabisa mimi. Chonde chonde huyu. Nisipomfuata nyumbani kwake siku mbili hizi sijui. Lazima nimtoe roho siku mbili hizi. Na huyo mganga huyo nitamjua. Ipo siku mimi nasema kila siku simfuate. Ipo siku.
Nadago. Ani yani yote mganga, mganga wewe. Yaani mimi nilifikiria kukata viuno vyote vile sikuonekana hata kidogo. Mganga. Yaani wewe kiumiti unanifanya mimi mpaka wanakuja wananiona. Jamani. Sasa pani kuvungusi ndo wangeniona ngerenge, nilikala ngerenge, ngerenge, nilikala ngerenge, mwale, nilikala ngerenge. Sasa mimi na mganga, mganga na mimi. Mimi nataka nikate mguu yule. Sasa nikata mguu mimi ni inkuwa jamani, eh? Acha tu, yani. Acha. Sawa. Yote hii kasababisha yeye. Mimi simlaumu Matakupanja. Mimi namlaumu mganga. Sawa. Sasa si ndo bora niyo kabisa ionekane hapa nimemaliza kazi. Hii yote kasababisha yeye. Na mimi nasemaje? Tutaonana mimi na mganga. Mganga popote ulipo lazima nitakufuata wewe. Haiwezekani mganga wewe mimi kunifanyia ukatili kama huu. Hata siku moja. Mtu anataka nikate mimi mkono. Nonga shashi kama neni na mwana kwa kazikulima kukayo kuliboma hengi. Nonga shashi twanguluona mwaka huu. Mwaka huu lazima tutaonana. Mimi nasemaje mwaka huu lazima tutaonana. Hizi hasira ni mkoka mbogo. Mganga unifanye mimi? Haiwezekani. Mimi nasemaje? Yaani mimi nasema hey, mama. Jamani. Ui. Hey. Hizi dawa za mganga hizi. Huyu mganga anataka mimi anivunje kiuno nikae kuwa mlemavu. Haiwezekani. Yaani mambo makubwa kama haya ananifanyia mimi. Shika dawa hii, shika dawa hii, kumbe hamna chochote. Sawa. Sawa tu.
Wewe Mpogolo.
Halo, yani Mungu amesema mfichi mnafiki. Mnafiki amfichi Mungu.
Kuna nini?
Huu mkia wako mimi haunitishi. Nimegundua, njoo mganga. Na zawadi yako, mimi nimefanikiwa. Mganga, asante. Sasa baba njoo kwanza. Acha kukata viuno. Baba, hiki mimi ndo nilichokipata kule. Tata baba tutazamani.
Unanipaka tope.
Sasa unataka nikupake mavi. Ndio shughuli niliyoendea kule mjomba. Yaani nilivyofika kule nimekuwa niwe kiunito sio mganga. Unatoka nyere toka nyere.
Unataka nikuoteshe busha kijana kwa kunipaka tope?
Wewe nani muoteshe busha? Wewe ungeotesha busha watu wengine wewe. Mimi mganga na kumamata makofi.
Wewe umekosea masharti.
Mganga hapa nilipo na majini.
Nimekwambiaje? Umekosea masharti shamba.
Mimi mwenyewe nimekuja tu. Mimi na jini wa kwanza anaitwa Subiani. Jini wa pili nimelala naye jana nikampa ujauzito. Alafu nashangaa mkuja kwako mkamo. Wewe vipi bwana?
Unanifanyia mimi hivi kijana?
Nikufanyia wewe?
Unataka nikuoteshe busha?
Kamuoteshe bibi yako wewe. Wewe una kitu.
Unataka nikuoteshe busha?
Wewe jioteshe mwenyewe, una kitu wewe.
Mimi sina kitu.
Wewe una kitu. Mimi nimeenda nimeweka dawa ya kwanza, dawa ya pili wamenikamata.
Yaani wewe umefanya kama mimi nilivyokuagiza?
Wewe umenijokola kuniuliza wewe. Wewe umenijokola.
Umefanya kama mimi nilivyokuagiza?
Wewe nakwambia unanijokola bwana na shida lako hili. Masharti gani mkosee? Wewe unaniambia nifanye nini?
Nimekwambia ufanye nini? La kwanza nilikwambia ufanye nini?
Aha. Unaniambia nivue shati.
Shati umevua?
Nimvulia njiani. Hii ni mvua baada ya jamaa kunipiga pale.
Sasa umeshakosea.
Mganga sasa hapa mganga nisamee tu wewe.
Sasa twende nikakupe dawa ya mwisho.
Dawa gani hiyo?
Twende nifate.
Nikufuate? Kwa nyuma kwa mbele?
Nifate nyuma.
Nyuma
Maimuna, Maimuna, kitu changu mekalia we Maimuna.
Dawa ya mwisho. Atakupa bibi yako.
Awe. Kweli mganga alorudi bwana. Mganga mimi wewe kweli bwana. Jamani, kweli jamani mganga.
Bwana mke wangu kule kuna maajabu.
Maajabu gani tena?
Kule shamba kule. Hatari mwaka huu. Nimemkuta kule mtu kule anawanga.
Anafanyaje?
Anatundula mpunga wetu.
Kijana gani?
Kwa sababu yeye anasema mpunga wake haueleweki. Kwa hiyo mpunga ninapata sana sisi.
Kijana gani huyo?
Huyu kijana mmoja hivi anaitwa huyu hapa huyu kuvuka maji Mpogolo.
Na Mpogolo ndo zao. Si unajua tabia zao?
Hatari. Yaani anasema kabisa kwamba mpunga wa kwetu sisi ule tusipate, apate yeye kwa sababu yeye mpunga wake sehemu ile yote imekuwa haina mpunga hujaota. Kwa hiyo sisi tunaonekana tuko sisi tunamharibia yeye, kwa hiyo yeye ndo akaamua kuchukua mpunga wa kwetu sisi kupika shambani kwake yeye. Katika kumfukuza akapata kama hatua kadhaa hivi. Akaniambia hata hivyo wewe lazima nikuue. Hata ujauzito ambao ulikuwa na wewe amesema kwamba yeye anaweza kuua. Sasa nitafanyaje mke wangu kulingana jinsi ilivyo mimi nahangaika sielewi. Kwa nini inakuwa hivi jamani hata sijui chochote mimi nasema sielewi chochote. Yaani mimi inaniuma sana. Kwa nini anafanyia hivyo?
Sawa,
Mimi sielewi kabisa mke wangu.
Mimi si ndo mkeo?
Ndio.
Nisikize basi mimi ninachokuambia.
Ndio.
Yule yesi Mpogolo.
Lakini
yesi mchawi. Sasa nisikilize, kwenye sheria kuna uchawi. Nenda kwa viongozi. Nenda kwa viongozi, fuatilia sheria, yule atakamatwa, atafungwa. Ibete na kipindi hiki cha kulima. Akirudi yule mimi nishajifungua na yeye keshanyooka. Achana naye. Ehe, nisikilize mimi mume wangu. Wala hata usijipe pressure. Ili litaisha tu. Kwenye sheria hakuna uchawi, hakuna kitu chochote. Shida nini?
Pressure.
Mungu wangu jamani.
Pressure.
Pole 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 pole.
Kijana atakuja kuniua.
Pole jamani na ili tambi tena. Jamani.
Namuona kabisa.
Pole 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 mwanangu pole. Pole pole pole.
Na hata hivi nitamfuata na.
Acha kufanya hivyo. Achana naye.
Huyu atakuja kuniua tu.
Hapana, achana naye. Mwache, mwache.
Sawa, nakusikia mke wangu.
Haya.
Unaona Unaona leta hizi?
Blaza, blaza. Hapana blaza. Hapana blaza.
Yaani huyu ana bahati kweli leo. Na yeye ni bahati kiatu chake.
Sasa wewe nini tena?
Halo. Hapa leo mbona ukimbeba lichoko langu lote? Mimi nifika hapa nimuone jogoo yule mwanake huyu tayari alishitaka kumbeba.
Nani huyu?
Wewe mtoto mimi nakuita wewe ulikuwa.
Mimi nilikuwa kuu.
Sio ulikuwa nyuma, mimi nafika hapa nimuone jogoo langu lile analinyatira hapa. Jogoo analinyatira hapa. Nikamkamata yule. Nikamlima ngwala. Nikamtandika ngumi. Unisikilize hii. Nikaona wewe kababa kaka niashie. Kaka niashie mimi nakuita mama shikolo boy njoo peke yangu yule. Ah, anambamba. Nikateleza hapa niko hivi nikateleza. Nikampiga ngumi. Akadondoka hapa. Nikamlamba ngwala na mtama kuli chali.
Wewe.
Hapa hapa kadondoka. Bado kidogo nimpige nimng'oe meno. Tena nikaona nikuita mama shikolo boy, mama shikolo boy. Hujaonekana. Hebu naona huku mgongoni sijamegeka shingo hata kidogo.
Hamna.
Kichwa na kinaniuma hapa.
Ah, hapa hamna. Sasa upiga.
We, anipige yule. Nimemkamata. Ile tu kanipeleka chini ile bahati mbaya. Wewe mimi atanipiga bwana. Anipiga wapi? Vipi nimpigwa? Hebu nikunguti ili mdondoka. Sijapigwa bwana.
Kazi kweli. Jamani.
Sisi Mahenge kule kuna vyuo vingi. Paka vyuo vya ndio hivyo bwana.
Lakini kwa kusema kwa wewe kumpiga mtu hapa. Sio umepigwa unasingizia umempiga mtu.
Wewe unanivunjia heshima.
Sio kuvunjia heshima, mimi nakwambia kweli.
Mimi nakumamatula makofi.
Mimi nakwambia kweli utakuwa umepigwa.
Nitakumamatula makofi mama nani. Mimi nakumamata kweli makofi. Nitakumamata makofi. Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Wewe nikuulize baba yako nani? Baba yako nani?
Babangu.
Ah. Kwa mimi si baba yako. Unakula kwa nani?
Nakula kwa.
Unalala kwa nani?
Kwa.
Wewe kuleta leta zalau zako mimi nikumegangi. Nitakukanyaga kweli, nikufindangi nikwambie hivi. Hey hey. Hebu nenda zako. Wewe unaleta mambo yako hapa. Eti mpigo mpigo.
Usiambie ukweli na utakuwa umepigwa.
Panga mimi. Naambia ukweli mama. Na hizi ndala zinaenda kuweka ndani huko. Aje tena aibu na ndala zake mwenyewe. Sawa mtu. Sasa nimehamia mtaa wa saba, sio kama ule mtaa niliokuwa zamani. Ule mtaa si mtaa, ulikuwa na mikosho papa pala papa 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 pala papa pala. Mama mwenyewe nakuona unapepelea pepelea.
Ah, huko tena huko huko. Umeelewa eh? Nimeambiwa yote na mme wangu. Umeona haitoshi, umeamua utoke huko uje kunimalizia, si ndio?
Nikumaliza. Umeambiwa nini sasa?
Nimeambiwa wewe umekuta shambani kwetu unatundula mpunga. Anga.
Mimi mshawi.
Ndio.
Mimi mshawi. Mimi mshawi kabisa.
Ndio.
Basi kama mimi mshawi sawa. Mimi hapa, mimi dada ni mtu mwema. Mtu mmoja mtaratibu sana, mtu mmoja mzuri, ila mimi leo nataka nikupisiri na ndio maana leo nilikuja huku kwa furaha.
Kuja kunimalizia.
Basi naomba mimi niruhusu nikae chini mara moja nikusimulie. Huyu kaja kujitetea. Ngoja mimi nikae hapa. Mimi sio mtu mbaya. Pia tako moja na nusu namna hii. Mahenge nzima wananijua. Familia nzima ya kina Kazikulima kina nani wananijua mimi ni nakupa taarifa ya bwana yako. Saa 11 alfajiri mandawila pe nimefika kule shambani, nimemkuta matakule panji huyu, nimemkuta yuko ushi wa mnyama anakuloga pale. Ili mwaka huu nisifanikiwe mke wangu, mwaka huu nifanikiwe mke wangu asizae kabisa. Hiyo mimi nipate magunia 200 kwenye 100 yale ya mwaka jana, ni wafuke 200. Mwaka jana napata gunia 80, gunia 50. Mmejenga nyumba hii kama treni hapa, mmeshindwa kumalizia. Maendeleo anataka kuweke wendo ndosha. Na mwaka huu hataki wewe uzae. Mimi ndio nilikuwa nakusaidia. Afu mimi kama mimi mbaya, acha niondoke. Wewe sifanyi maneno kibao.
Analoga mimi?
Oh, mshawi. Mimi naondoka.
Usiondoke, subiri subiri. Usiondoke, subiri. Subiri njoo nielezee vizuri. Ehe, umemkuta anafanyaje?
Nimemkuta ndo.
Eh? Hebu kwa kwanza nielezee unasemaje? Mume wangu ananifanyaje mimi?
Mimi nasemaje? Mumeo sio mtu mzuri. Huyu matakupanja huyu. Na yupo. Yupo.
Anataka kuniweka mimi Ndio chakula shamba.
Yupo.
Hayupo, katoka.
Mimi nimtoka Mahenge kule kuja kuwasaidia watu wanyonge. Dada yangu ndio mimi mshawi, mimi mshawi. Lile limeshikia tumbo shawi kubwa lile ni shawi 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 kusha kazi. Shawi lile. Yule mshawi. Leo hamna yule mshawi, alafu ana wanawake wengine nje. Mshawi mzito.
Unasema kweli?
Na yote hii wewe kunikataga mimi kipindi kile kumkimbilia yeye huyu.
Jamani, kwani unanifanyia mimi hivi jamani? Nimemkosea nini lakini?
Anakuua huyu muda wote. Anakuua muda Ndio ujiulize.
Wangu jamani.
Bwana vipi?
Eh?
Wewe kwa nini unakuja na upanga?
Hili panga hili.
Ah, kumbe wewe ndo muuaji wewe.
Hapana mke wangu.
Kumbe wewe ndo muuaji.
Hapana mke wangu.
Wewe ndo mtu mbaya wewe.
Huyu.
Na unataka kuja kumuua mbele yangu kunidhihirisha kama wewe ni mbaya.
Huyu.
Wewe kuwafanya haya kweli?
Unampokea hadi kiutaratibu. Huyu mtu mbaya sana.
Kaniambia ukweli.
Ukweli.
Kaniambia ukweli.
Kidogo lakini ukweli.
Wewe.
Sasa mimi naondoka.
Rudi hapa, rudi hapa. Rudi hapa.
Ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri. Wewe ndo mtu mbaya. Kwa sababu wewe uliniambiaje? Tumeshaongea pale, tumeamaliza, unaondoka. Unakwenda kushtaki huko kwa balozi. Hujakwenda mpaka saa hizi, kumbe ulikuwa huko ndani.
Rudi. Wewe unatania?
Subiri kwanza.
Baba upanga.
Wewe uliniambia mimi unakwenda kwa balozi kushtaki. Haya, umekwenda?
Ila wewe.
Kumbe wewe ndo mtu mbaya wewe.
Basi mke wangu. Mke wangu mimi naenda.
Ngoja kwanza.
Naenda
Kwamba unaenda kushtaki. Hujakwenda. Kumbe wewe ndo mbaya.
Nikwambia naenda.
Sasa nasema hivi. Mwanaume kunifanya mimi hivi kweli jamani, na hali hii kweli jamani. Kumpenda kote huku huyu mwanaume leo ananifanyia mimi hivi.
Wanamaliza kazi.
Afadhali hata umekuja kidogo mwenyekiti.
Ndio.
Umeniwahi kweli mwenyekiti?
Nimekuwahi maana mwenzetu hata kwenye vikao tukuoni.
Ah, mwenyekiti, si unajua hata shughuli zangu hizi mwenyekiti.
Mpaka nawapanga sungusungu, wewe sikuoni vipi?
Mwenyekiti, kaa kwanza chini, kaa kwanza.
Usiniambie kwanza kaa chini, mimi nikifika nitakaa chini.
Wewe mwenyekiti wangu, tukae chini tuzungumze. Kaa chini mwenyekiti.
Sawa. Maana wewe bwana wewe unasumbua sana.
Ndio mwenyekiti.
Sasa na ufikiri ujio wangu mkubwa sana.
Ndio mwenyekiti.
Wewe una muda mrefu sana kwenye vikao hujafika. Kuna kijana mmoja ananisumbua sana.
Ndio mwenyekiti.
Huyu kijana huyu anaitwa Mpogolo, unampata?
Ah, huyu Tosa.
Kumbe unampata yule?
Nampata, anakusumbua sumbua vipi mwenyekiti?
Yule bwana. Bwana yule kijana mchawi sana. Kazi yake yeye kwenye mashamba ya watu kutungula sijui mpunga sijui afanyaje hadi mashamba ya watu. Yule mwanga analoga loga mashamba yangu hadi ya watu kule.
Kwa unataka kuniambia mwenyekiti yule kijana ni mshirikina?
Vibaya mno.
Aise?
Yaani anasumbua wewe.
Kwa hiyo ulitakaje wa mwenyekiti?
Mimi ujio wangu hapa nilikuwa sina mambo mengi sana. Kulingana jinsi ilivyo. Hata hivi ndo nimekuletea barua hivi ili ukamsomee.
Yaani mwenyekiti, mimi nichukue barua nikamsomee yule kijana. Sasa hii kazi si ya kwako mwenyekiti?
Hata kama ya kwangu, lakini sinatumia wadhifa wangu.
Sasa naona mwenyekiti majukumu yako yanakushinda. Kwa hiyo nataka mimi nichukue majukumu yako nikafanye ile kazi kama mwenyekiti.
Ndio.
Wakati kazi ni ya kwako mwenyekiti, mimi ni mjumbe. Mwenyekiti hapo nakosea.
Nakosea nini sasa?
Yaani kama unataka nichukue majukumu yako, kawaambie kwanza wananchi wako, jamani mimi majukumu yangu sasa nimeyashindwa, naamua kumpa mjumbe wangu afanye majukumu yangu, ila mimi nitakuwa kama mjumbe.
Sasa,
ukifanya hivi mimi nachukua majukumu yako naenda kumsomea barua.
Kwa hiyo umeamua kunitukana leo, si ndio?
Sio kwamba nakutukana mwenyekiti, ila nakuelekeza hali halisi.
Utanielekezaje hivyo? Wewe balozi, sina kutuma.
Mwenyekiti. Okay, sawa, nimekuelewa mwenyekiti, kama mwenyekiti wangu nimekuelewa. Kwa hiyo tunafanya.
Unatakiwa ukamsomee yule Mpogolo yule msumbufu yule, ili kwamba kesho aende kwa Fanga, utake usitake, wewe upo chini yangu. Hii barua ukamsomee, alafu kesho jioni yule mwambie aende kwa nani? Kwa mwenyekiti Fanga pale, tuonane pale kesho jioni, sawa?
Mwenyekiti wa kitongoji.
Ehe, yule yule.
Sasa hii mimi nitaenda kusoma jioni baada ya kufunga ofisi yangu hapa, ndio nitaenda kusoma.
Inaonekana wewe unanikosea sana. Ina maana unashindwa kufunga kiduka chako hiki kwenda kumsomea yule mtu, si ndio hivi?
Ah, mwenyekiti.
Sawa.
Sawa mwenyekiti. Haya mwenyekiti, safari njema.
Haya.
Haya, ufike salama.
Nifike salama kwani nilivunjika mimi?
Ah, mimi najua basi mwenyekiti.
Adabu eh.
Haya, sawa.
Laki sita.
Ndio mfumo ndio ile 600,000, hamna shida. Bwana 600,000 yote hiyo? Maana 600,000 nyingi sana mama. Balaa.
Baba. Nakwambia ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu.
Naam.
Mwenyekiti wa kijiji. Kijiji cha wajaombea na wajalana.
Habari bwana.
Sasa basi, kijiji hakina maendeleo, kijiji barabara za mitaa hamna, 600,000 unahonga kwa wanawake.
Wewe una uhakika gani?
Hiyo bwana Matakupangwa ndio ya uwazi. Bado wewe unasababisha mimi nihame kwenye hiki kijiji. Sasa basi bwana Matakopanja, piga magoti kamanda nishaongea.
Wewe unafahamu naongea nani mpaka unasema maneno yote? Unanirudia.
Wewe ni mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa uongaji?
Nitakufunga. Nitakufunga.
Sasa basi, leo baba umeuvaa moto.
Ndio. Moto gani? Utanifanya nini?
Kwanza leo umekutana na mwanajeshi kilemba cheusi. Yaani ni kilemba cha msiba. Wewe umekiona cheupe ni kilemba cha msiba.
Kama upi?
Leo ubonge wako haunitishi kwa sababu uko hauna upanga wala shoka, na wewe ugomvi wako ni silaha. Leo baba na jembe. Baba leo utageuka wewe shamba langu la mahindi.
Bwana sikiliza bwana.
Wewe ndo leo shamba langu la mahindi.
Mimi wewe usikunisumbua hivi lako.
We chini chini. Wewe ni mwenyekiti wa kijiji.
Bwana wewe.
Baba, hapa leo ushaingia kwenye himaya yangu. Luka. Na kuheshimu serikali itakuja kulifunga, hata sasa nimemuua mtu, kesho bendera nusu mlingoti. Sasa basi, luka kichula chula, luka kichula chula. Wewe luka kichula chula. Unanivunjia heshima. Unanivunjia heshima brigadia jeshi mgambo kamanda is global.
Sasa unataka nini?
We ushaingia nitakufilisi meno ya mbele. Is global remember maybe no promise come back to say come say you. Ni Wapogolo tulienda shule na tunahitaji kijiji hiki tukitawale.
Kiingereza.
Sasa nisikilize. Twende chini, piga push up. Mwenyekiti wa kijiji we baba, piga push up leo, piga push up, nyosha mguu. Hapa leo nakukwanyua. Huyu ndo mwenyekiti wa kijiji. Twende. 1, 2, 3. Utakufa leo na kitambi chako. Mimi ndo mwanajeshi. Hiyo utasikia. Hiya! Kushoto we. Hiya! Simama. Hii, simama. Sawa. Hii saluti hapo, mpigie. Piga saluti. Saluti piga. Leo nimekuweza kweli kweli. Piga magoti bwana, piga magoti, piga magoti, piga magoti. Sasa bwana, umeliona jembe hujaliona?
Nimeliona hilo jembe hilo.
Ah?
Jembe hilo.
Wewe na wewe nisikilize.
Hilo jembe. Baba jembe hilo.
Umeliona jembe hujaliona?
Baba jembe hilo.
Sasa basi, nenda chini moja kwa moja. Nenda chini mwenyewe utulie, alafu tukubaliane. Wewe mwenyekiti, uende kwa mwenyekiti mwenyewe ukaseme kama hilo shamba la Mpatoso nilikuwa nimemtapeli sana, mpunga wake miaka mingi wanakula ngwawa, miaka mingi hapati, mimi ndo niliokuwa na mlogaloga.
Ndio.
Upo tayari nisiame? Haupo tayari?
Umesemaje?
Wewe kubali. Upo tayari nisiame? Haupo tayari?
Nipo tayari lakini kwa mwenyekiti.
Upo tayari nisiame? Haupo tayari nisiame?
Nipo tayari usiame.
Hey, dada bwana. Haya bwana, nenda bwana. Mimi sitokuja tena kwa mwenyekiti.
Lakini utaona.
Unanitishia?
Na lazima ufungwe.
Na wewe vyombo hivi kazi piatu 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 vyombo hivi leo tutakula kweli?
Mume wangu vyombo vyenyewe vichafu. Sasa napika vyombo vichafu hivi. Mume wangu sasa nashangaa tunafanyaje? Napika hivi hivi.
Hamna shida. Nasema yani mashine ya kwa jirani huku bwana yalikuwa yanaleta sana shida. Kelele kelele kila saa mashine ya
Sasa maza mafuta hivi.
Mafuta bora aje mmoja hapa weke mashine ya maji. Wakiweka mashine ya maji hapa sisi itakuwa hatari hapa.
Ndio kawaida ya mafuta.
Na hata mchele wako wa juzi ule uliokoboa pale ule. Shuya kibao shuya.
Mungu unajua mashine za mafuta zilivyo. Umeme wenyewe uko kijiji chenyewe.
Mashine hizi bwana. Yani zinatutesa sana. Bwana habari za leo? Kapita na samaki wake.
Na usimwone. Na kila mtu anaupita.
Sio kila mtu anayepita. Sasa mimi na ugomvi na watu hapa wewe. Sisi hapa tupo wawili, mimi na dada yangu. Tumezaliwa wawili tu. Na hataji katoka ndani.
Mlikuwa mnaniongelea.
Huyu hataji.
Tukuongele tena. Tandika hapo mkeka. Wewe unataka kwa hiyo kuna matofali basi tandika hapo tukae. Kuna matofali. Baba yako huyu ndo kajenga jenga nyumba.
Lakini mtoto uko nalala. Yaani yangu hata vyombo kuosha.
Wewe kwani uosigeli? Ehe, niambie.
Usimpendelege mdogo wako.
Wewe ni mke. Mke. Wewe ni mume. Mume ete.
Eh, mimi mume.
Huyu ndo dadangu bwana.
Na wewe ndo kaka.
Yaani wewe na dadako huyu mbona mtihani?
Huyu ndo dadangu.
Yangu muda wote lala.
Mwacha alali huyu wewe.
Sio kwamba alale. Mimi yani saidie kidogo kazi.
Sasa huyu hapa si ndo undugu kufaana, kufanana, ila sehemu mashavu yake makubwa, mimi madogo madogo. Umeona? Mimi nimechukua kwa baba, huyu kwa mama. Kwa hiyo hapa wazee wamfariki hapa, manake jamaa huyu hapa na pikipiki lake lina shida sana. Yaani kijiji mapikipiki mabovu haya.
Sasa hivi muda wote uko umelala.
Kuna jambo nataka niwaambie na
Ehe, niambie sasa. Yaani sema wewe shida yako ukishaleta shida hapa. Yaani shida za hapa ni hepa. Wewe hujui kama mimi matatizo nahangaika na mashamba nini na nini. Wewe shida shida tu, hela sina mimi. Yaani hapa nimebaki mpunga, mpunga tumeisha. Mpunga shambani kule nimehangaika we mpaka kwa waganga huko nusu ning'oke na meno.
Msikie kwanza.
Hamna kitu, kipala mtupu. Sasa mimi
Yaani kaka, kila jambo mimi nikija kukwambia hapa nataka hela tu.
Haya, sema nikusikie. Unataka uende kumahenge?
Mahenge nikafanya nini hata siwezi kwenda.
Hata kulamba funza funza.
Kaka.
Uvumilie tu kaka.
Mimi kuna jambo sio tofauti na ile unayofikiria wewe.
Ah, nieleze na kusikiliza.
Kaka, na wifi. Umenisomesha, nimesoma, lakini bahati mbaya nimefeli. Nimekaa hapa nyumbani ni sina kazi. Nakaa tu nipo nakuwa kama mzigo sometimes.
Sasa unataka mimi nikupeleke shule tena na hela?
Ah, simaanishi hivyo kaka. Namaanisha hivi, yani nimekaa hapa nyumbani muda mrefu, nimetembea tembea huko.
Sauti mimi sikii huku masikio mabovu haya bado, ongeza sauti.
Nimetembea tembea huko mtaani.
Eh, mtaani huko.
Nimepiga sometimes. Nimeamua heli, nimetembea huko mtaani, nimepata mchumba, nimeamua heli niolewe. Nimepata mchumba, nataka kuolewa.
Wewe, bwana kakula maua na kama kakula ya.
Kwanza ongera.
Sasa mke wangu nilikuwa nasubiria habari njema kama hii.
Kwanza hongera.
Wewe Hongera.
Hongera pia.
Wewe kandi kula kumwele ukala padi. Ndiku lipu lipu kweli moyo. Mpaka ikanzu inanibana. Ngoja nifungue.
Yaani kwanza kuolewa katika kijiji hiki, yaani mtu mwanamke kuolewa.
Nipate na hela. Dada, dada hongera. Dada hongera.
Sijafikiria kama ungefurahi.
Kwanza mimi wewe sasa sherehe yako watanikoma uwanja huu. Sherehe hii italeta sangula. Sherehe hii italeta libanda. Wewe siku hiyo nakwambia nitakanyaga hapa. Wambea wote nitawazima hapa. Yaani hapa yale langu siku hiyo manake ndo nafanya mimi. Hapa kuna hata umbea unaotaka kupitisha.
Hongera pia.
Mdogo wangu leo umenifurahisha.
Yaani hapa kakaangu kakosa roho hapo.
Sasa nafungua ile ndege kwa raha zangu na kofia kidogo najifuta jasho.
Yaani kaka, sijategemea kama ungefurahi yani kupita kiasi.
Hamna shida. Sasa inatakiwa uchukue simu hii mpigie hapa kesho asubuhi hela hichi.
Nimpigie
Mimi sitaki bwana kuja kuzalia nyumbani hapa kama panya watoto wala uzazi ukasumbue huko.
Haya basi sawa.
Piga simu.
Hutaki shida.
Ah, mimi shida sitaki. Watoto wa watu kuwalelea nyumbani ionekane kana kituo cha watoto yatima.
Nani kwanza?
Na wewe ningejua mdomo wako wala nisingepeleka posa kwa babako.
Hello? Niambie.
Akwambii kweli sasa ziwa zingua zingua.
Nyamaza basi.
Yaani nimeshamwambia kaka kila kitu. Na amekubali. Kaniambia hivi kesho uje na mshenga.
Sasa hamna shida. Hapo mna shida.
Haya, kesho.
Haya.
Sawa, tutaonana kesho.
Hapo usimchuma hapo kwa sababu kakako nipo. Usimtie shida.
Hamna bwana kaka.
Sasa mimi bwana naona bora hapa sasa, ngoja nichukue simu nimpigie huyu niombe vocha.
Umeanza vocha tena?
Wewe nini?
Hata kumjua mmangu haumjui.
Kumjua wapi? Mimi huyu hapa kaka yake alikuwa ananisumbua banga la pombe kila mara. Pombe yenyewe mpunga. Na watoto wa jirani hao. Jamani, habari za saizi?
Kaka.
Sikatokea wapi mtoto?
Yaani kaka umepitiliza kaka.
Neno bwana, kacheza naenda kwa huko wakina nani?
Kaka.
Mtoto kapotea njia. Achana naye. Hakuna mtaa unaokosa watoto. Hao ndio wageni wa kesho wakuja kula ubwabwa. Sasa mimi naona bora niende we mama nani? Mama Shikolo Boy. Huyu hapa labda kamfuata Shikolo Boy. Sasa mimi ngoja nitengeneze mazingira kesho hapa. Azo mama huo mtoto wa Kingangate mama. Salamo.
Bwana Toso.
Ah.
Vipi?
Salamo wewe.
Hii nyimbo bado naikumbuka tu.
Wewe acha. Yaani hakuna nyimbo inayonitikula kumoyo kama hii nyimbo.
Ha?
Unajua kipindi hiki kuna mzee mmoja pale, mzee huyu Lipatangu. Tukifika pale kwa mzee Lipatangu, basi nakwambia bwana wewe unafika pale, ajo azo mama huo mtoto wangu mama tindi. Salamu zangu nikutumile wewe acha. Basi unaona wanakupa shilingi 5, wanakupa shilingi 100. Basi nakwambia pale tunacheza tunajua. Wapogolo sisi tukumbali.
Ah?
Na sisi lazima tujikubali.
Sasa tusipojikubali wenyewe hata tukubali nani?
Wewe kwanza sisi tumesoma vyuo vyote viko kwa Wapogolo. Mpaka chuo cha Mende wanaongea Kiingereza wako kule. Kuna chula ananyonyesha yupo kule. Chula huyu. Kwa nini nyinyi ndio hamwezi kupata vitu kama hivi?
Acha utani.
Sisi tuko mbali wewe.
Ndugu yangu. Sisi wenyewe tuko vizuri.
Tuko karibu na Mungu. Yaani vitu kama vile unaona uko karibu na Mungu.
Okay.
Ndio mimi niko
Sasa tusije tukazunguka sana bwana.
Sasa wewe ndio unachelewesha muda. Mimi nipite.
Sasa sikiliza. Mimi nimefunga duka langu nimekuja kwako na maana mimi sina akili hapo.
Sasa na mimi nimefunga mlango wangu naenda shamba. Wewe umefunga duka umekuja huku kwa uzembe wako.
Okay. Aya, nisikilize kwa makini. Wewe bwana una matatizo sana. Na haya matatizo yako ndio yanakufanya wewe ukose amani.
Mimi sio
Sawa? Mimi sijaja hapa kuja kulumbana lumbana sana.
sawa baba, nakusikiliza.
Nimekuja. Mimi nimekuja hapa nimeagizwa na mwenyekiti.
Mwenyekiti nani huyo?
Mwenyekiti Matakupanja. Sawa? Kwa sababu haiwezekani kila siku Toso Toso Toso. Wewe ndio una matatizo.
Mimi sina matatizo.
Ungekuwa una matatizo, mimi nisingeagizwa nije kwako na bwana mwenyekiti.
Mimi najua kijiji hiki mimi hakinipendi.
Wewe unajua nini? Akikupendi vipi wakati wewe msumbufu? Yaani wewe msumbufu sana bwana Toso bwana.
Sawa, mimi najua ndugu yangu tutete. Sawa? Wewe mimi najua mwenzangu, kabila mwenzangu wewe. Umenielewa vizuri? Yaani sisi wenyewe tubebane kaka. Mnielewa vizuri? Mimi ninachokwambia Matakopanja mshawi.
Mbona mimi kanielekeza kwamba wewe ndio una matatizo?
Mwaka jana ulikapata mpunga gunia 80. Mwaka jana.
Sasa gunia 80 za kwakie wewe zinakusumbua nini akili?
Mimi nimelima pale pale jirani mpata 2 shakoli. Na watoto wa mimi na dada yangu walivyorudia tena hapa nakula nini?
Sasa nisikilize kwa makini. Unajua una matatizo sana. Yaani una matatizo na yaani najuta kwa nini huyu mtu alikuuzia uwanja ukae hapa yani. Yaani mimi nikimjua huyu nauza tena kwa mara ya pili uwanja na kuvukisha feri kwa
Sasa wewe hujaja kusuluhisha matatizo.
Aha.
Wewe umekuja kuligongomoa tatizo kwa Mpogolo.
Kwa hiyo mimi sina akili.
Sasa nisikilize. Sifa ya kwetu nikishasema njimila ndili mwana njimila ndili kweli kweli.
Nenji mena ndili ndili.
Wewe sema njimila ndili ndili, vamia tu lugha za watu.
Yaani unitishi kabisa. Yaani unitishi kabisa. Unitishi. Si nikachelewa nikasahau nilichoagiza.
Hakuna shida ya kufungua. Mimi humu kilichoandikwa nimeshakijua. Fanya shambani.
Sasa kama ulijua kwa nini ukuenda kwa mwenyekiti?
Sasa niende kwa mwenyekiti na wakati mimi mwenyekiti mwenyewe, mgambo mwenyewe, brigedia mwenyewe. Sasa kesi ya nyani kwa lini unampelekea ngedele? Mimi najua fitina hizi, yule jamaa anataka mimi nisiwe diwani kwenye kijiji hiki.
Udiwani?
Hey.
Udiwani akupi nani wewe?
Kumbe kuwa na kigenge chako na kikolija. Mimi na uwezo wa kumfungulia mama Koloboy hapa nampangia pangia nyanya, vibiriti, vitunguu maji nini, vingine chooni kule tunauza.
Kwenda huko wewe, udiwani akupi nani wewe mpogolo wewe umetoka za kushamba ku udiwani akupi nani?
Sasa wewe kama uliambiwa uje kunisomea mimi elimu huna.
Sasa kwa nini uliichukue?
Sasa kama nilichukua wewe si ndio ulikuwa unajinyanyanda kusoma.
Bwana soma barua.
Elimu huna, unakaa kwenye nafasi tuache Wapogolo wenyewe tujisomee.
Haya.
Kwanza ukachelewa.
Acha kelele, soma. Umepindua hii maandishi hapo huku.
Sasa labda wamegeuza mara mbili mbili.
Tarehe 22 mwezi wa 3 hamna shida. Hii yote tayari nimeshaiona hapa. Wameandika kwanza elimu yenyewe hana. Mwambie matawaja bado hajasoma. Uwenyekiti ule wa kupewa. Yaani na wandumba ule vuvu nyingi. Hamna kitu pale.
Kwa hiyo
Yaani nyinyi mlikosea, mimi ndio nitakiwa ni mwenyekiti wa kijiji hiki.
Unamtokana mwenyekiti.
Mwambie mimi nina kazi zangu sitoweza kuja.
Kwa hiyo wewe kwa hiyo unajifanya jeuri.
Naondoka naenda shamba. Mimi nimeshakwambia siwezi kuja kwenye kesi za kijinga.
Nakuuliza wewe unajifanya jeuri?
Mimi nitajifanyaje peke yangu jeuri? Tufanyishane jeuri mimi na wewe.
Aha.
Si ndo tunafanyana jeuri?
Sasa mimi nasema hivi, mimi kama mjumbe lazima ukakae ndani.
Wewe ni mjumbe, huna uwezo wa kuniweka ndani.
Mimi kama mjumbe, kama hii barua imetoka kwa mwenyekiti, unaenda ndani.
Wewe hata serikali kwanza kwanza nyinyi wajumbe mnafanya kazi nzito alafu serikali haiwatambui.
Na hapa kwenye kitongoji changu mimi sikutaki. Nimekwambia hivi, kwenye kitongoji changu unahama.
Wewe serikali haikujui.
Ndugu yangu.
Ndio.
Baba mimi nimekuja hapa. Kuhusu ndugu yangu Ghasia.
Vipi tena huyo Ghasia?
Ghasia mimi ananiumiza kichwa sana.
Yaani huyu kijana mbona haeleweki hapa mtaani?
Yaani sijui kwa nini yani huyu ndugu yangu. Yaani ananipa wakati mgumu. Yaani kazi hataki kufanya. Yaani muda wote ni kuzulula tu yani.
Yaani amekuwa kama mwizi mwizi, mimi na mashamba mengi. Akitaka hata eka 10, eka 30 anaweza kwenda kulima kule. Lakini sasa huyu kijana haeleweki, anakuwa kama vile mtoto mwizi. Yaani hatambuliki kabisa kabisa hapa mtaani.
Sasa mimi na wazo.
Inakuwaje?
Huyu tukitaka alime inabidi tumpe majukumu.
Ndio.
Ndio hiki mimi kinaniumiza sana kichwa.
Sasa unafanyaje kijana wangu? Mimi mashamba ninaye mengi tu kule. Kama kwenda shamba ngeenda kulima.
Sasa tumuolee mwanamke.
Yaani hilo uliloongea la maana sana. Yule mtoto sasa ni mwizi. Yaani haeleweki kabisa hapa mtaani. Mimi na mashamba mengi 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 mengi, anaweza kwenda kulima kule Nombachi, sijui wapi.
Yaani
Yaani kote kule anaweza kalima.
Hodi blaza.
sawa sawa. Karibu bwana.
Karibu.
Ndio si ndio.
Karibu karibu karibu, njoo hapa. Kaa hapa kijana.
Chukua tofali kaa kwanza.
Kachukua tofali lile.
Blaza, hapa mimi panatosha. Blaza, mimi nimeshavurugwa blaza.
Hapana hapana kijana.
Naomba unisikie kwanza blaza.
Kaa pale. Chukua tofali lile.
Hapa mimi pameshatosha. Blaza, naomba
Kijana.
Mwache bwana, mwache kwanza.
unisikie, mimi nimeshakaa hapa panatosha.
Tulikuwa na kuongelea wewe.
Blaza, mlikuwa mnaniongelea kwa mazuri au kwa mabaya?
Hapana, kwa mazuri tu.
Kwa mazuri kabisa.
Kabisa kabisa blaza.
Kabisa kabisa kabisa.
Kabisa.
Basi haina shida blaza. Nimempata mwanamke mzuri kabisa wa kuoa safi.
Mwanamke.
Kabisa. Kilongo karibu na Mkulumilo.
Hongera sana mdogo wangu, hongera sana.
Blaza, na barua kila kitu ninayo.
Yaani barua
Unaye kabisa?
Kabisa blaza.
Hata sasa hivi.
Nisikie. Na barua hii hapa ninayo.
Ndio.
Kumbe umejiandaa ndugu yangu.
Kila kitu. Barua hii hapa blaza.
Sawa.
Muondoke sasa hivi hapa.
Sasa ndugu yangu sio nitakiwa uwe msheni.
Ndio.
Moja kwa moja mpaka huyo kapate jiko.
Kwani sitaki masiala.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Sawa sawa.
Tutachelewa.
Haina shida, twendeni.
Muda ndio huu blaza.
Mimi kule nakujua, twendeni, twendeni.
Ngoja sasa, ngoja kwanza. Mimi mazingira yako kuweka safi lakini.
Hapa jiko tayari.
Haya basi kama kaungua.
Moto umeshakoka.
Ah, twende basi.
Twendeni.
Leo imekuja mbiu kweli kweli. Nashangaa watu wenyewe hawajitokee mpaka saa hizi. Hapa mama Shikoroboy hamna kupika. Maana watu wa siku hizi wanaleta posa shilingi 200 wanataka walijogoa. Hapo biashara hamna.
Upike hata kidogo na.
Wewe shida yake mbele mbele wewe.
Ila kaka.
Awe, tulia hapo hapo. Mimi nasubiria posa. Nikiona kamwaga pasi 200,000 hapo na sekimbiza jogoo huku ngoma zinaanza. Wewe acha bwana. Kabisa.
Ni chakula tu jamani.
Wewe wanakuja.
Karibuni.
Karibu jamani.
Karibuni.
Karibu sana. Hapa karibu karibu baba.
Nimekuja.
Bwana karibu sana. Mimi nashukuru sana. Karibu sana. Karibu sana hapa mmefika.
Asante sana.
Sasa mimi nataka niwaeleze kitu kimoja.
Ndio.
Huyu sasa ni mkubwa. Na kwa majukumu aliyochukua mimi nimefurahi. Umenielewa vizuri? Na leo kwanza ndo nimeona siku nzuri sana. Na wamekuambia kwenye kusindikiza watu kama hawa, vibaka watakuwepo, wezi watakuwepo, majambazi pia watakuwepo. Kwa hiyo usishangae sana kushoto kulia kuona namna gani vipi. Lakini tuache mambo haya. Umenielewa vizuri? Karibuni sana. Si nyumbani kuliboma huko. Mmemleta mtu mmoja mwenye heshima zake. Sisi hapa baba yetu kiwanja ikamuzia yeye. Kwanza mtoto kama huyo akisema mimi nataka niolewe, nashukuru Mungu. Umenielewa vizuri mpaka hapo? Sasa basi ndugu yangu, hapa au tusichelewe. Mwaga vitu mama. Mwaga vitu. Kitambi mwaga vitu.
Asante sana mzee, mimi nimefika. Nimekuja kuleta barua yangu hii hapa.
Huyu usimpokelee simu hapa, tupo nani bwana? Tupo posa. Labda kuna taarifa msiba huku, itakuwa shida tena.
Haina shida. Haina shida, haina shida.
Wewe jamani. Jamani, wewe nipokee nisipokee hiyo barua?
Kaka pokea.
Nipokee nisipokee? Bwana, mimi napokea kwa sababu sitaki kukuozesha leo alafu kesho narudi nyumbani. Huo mimi nalala na njaa, huwa ananipiga piga sana kwa bwana yangu. Kubali yote. Kama uko jela, sheria za jela uzijui. Ukishaingia jela unachokutana nacho koma nacho huko huko mpaka miaka ishe utoke salama. Tumeelewana? Yaani usione kwa furaha. Tumeelewana?
Ndio.
Sasa bwana, hamna shida. Kama kuna chencho yote na baki mtanitumia kwa njia ya simu. Sawa ndugu yangu?
Sawa kabisa.
Vingine hivi tutakanyaga kanyaga kwa sababu hapo washa wengi na wao wanajua ukomeo bado kibinti kidogo kidogo kinaolewa inakuwa ni shida. Inaweka hapa nitaenda kuhesabia ndani.
Sawa sawa.
Mimi nashukuru sana.
Haya, asante. Sasa.
Hapa shida ni bwana mimi nimefurahi. Bwana wewe nashukuru sana.
Asante sana.
Bwana na huyu jamani. Bwana.
Sasa mzee, mimi nafikiri nataka nikuanza kukufahamisha kwanza.
Nifahamishe sasa nimjue muoaji.
Sawa sawa.
Maana kabla zini kwenye nani kama hizi vibaka watakuja, uwezi watakuja kwa shangai hata kuona kuna ghasia ghasia zimeingia, lakini najua hii ni posa. Hapa wali atapata robo nini nini sawa. Fanya
Sasa mzee, nataka nikuanza kukufahamisha kwanza.
Nifahamishe kwanza.
Kama kwanza. Shukrani kwanza.
Kabisa, toa shukrani.
Shukrani.
Wewe wale hapa kabisa shukrani hapa. Muoaji wa kwanza, mimi nataka Huyu hapa.
huyu.
Baba
ndiye kaka yao wa kwanza.
Kaka yao tena.
Huyu ndio wa kwanza.
Ndio huyu muoaji.
Huyu muoaji.
Hamna shida.
Muoaji wa mwisho. Wa mwisho.
Wewe, yaani leo umetikula sana kwa moyo. Acha wewe. Wewe umenifurahisha.
Sasa huyu hapa, Huyu.
Huyu jamaa huyu. Namjua. Alifanyia kosovo. Mimi namjua wewe. Huyu bingwa. Na leo umemleta sijui mifuko yako ipo salama. Huyu bingwa. Huyu fundi huyu. Umepata mume. Hapa.
Huyu ndiye muoaji mwenyewe huyu. Ndiye muoaji mwenyewe.
Huyu ndio muoaji. Baba, mke kamati.
Asante sana.
Karibu. Kwanza Baba kaa chini.
Huyo.
Tena karibu, karibu sana, karibu.
Asante sana mama. Asante sana.
Huyu ndiye muoaji. Huyu muoaji.
Sasa muoaji mbona hampi mkono mlali brother? Umenisahau mpaka wewe.
Mzee.
Unanikumbuka vizuri?
Nakukumbuka mzee.
Sana.
Sana.
Kwa hiyo posa ulitaka kuja kutengenezea hapa hapa nyumbani. Namjua huyu. Wewe sio tani.
Kaka, ulishawahi kufanya naye kazi wewe?
Bingwa. Nifanya naye kazi mtu kama huyu. Kazi yake kakwambia.
Sasa umemjuaje?
Huyu mimi nimemjua. Baba kwenye kuniletea mume. Mdogo wangu alali na njaa. Hiyo jamali natafuta. Huyu. Yaani wewe umeniletea mume. Baba, hongera.
Asante sana
mzee. Naona mpaka na jasho limekutoka. Baba, kaa chini, nikufe sifa. Mimi namjua ana sifa.
Kapata mke.
Mke kapata. Mke kapata. Sifa yake ya kwanza. Naomba ushike kwanza hiyo barua utanipa kwa mara ya pili. Yaani mpaka leo inafurahi. Wewe shika tu. Kaa chini. Kaa chini kwanza.
Leo kutoka furahi sana leo.
Leo nifurahi. Ukujua kipindi unakuja kufanya ghasia? Ukujua? Wewe ukujua kipindi kuja kufanya ghasia hapa?
Najua.
Unajua. Huyu kama hujajua kazi yake. Baba huyu mwizi kijiji chote iko anamjua huyu ni ghasia. Ghasia alishakuja hapa mimi kuniibia kuku. Kwanza samahani mshenga. Mshenga sasa mimi nimeiva jicho. Mshenga sasa mimi nimepandisha mashetani marwani majini makata.
Umekuwaje?
Mshenga sasa hivi nimepandisha mpaka subiani. Mshenga sitaki nijue. Baba siku ile kunyatia jogo wangu na temba, wewe kutaka kuiba hapa ulikuwa hujui hapa kwa mkeo ulikuwa unajua. Wewe unapata mke leo nijibu.
Ndio
Bwana ulikuja hapo ukujua umejua?
Kaka.
Ukujua umejua?
Mzee, sina tabia.
Ah, kweli huyu hapa hakujua. Sasa basi.
Kaka wewe na tabia hiyo.
Tabia mimi nipo tayari.
Mzee, samahani kwanza mzee.
Inukeni wenyewe kiutaratibu kabla sijaanza ghasia. Bwana, bwana, wewe mke wangu usinipande kichwani. Wewe sikiliza. Bwana, kusanya hizo ghasia zako na mwenyewe ghasia.
Mzee, samahani.
Kusanya hizo ghasia zako na mwenyewe ghasia toka.
Samahani.
Sasa tunaomba mnisikilize. Mimi nimemfanyia mnisubiri hapa. Dakika 0.
Sasa unaenda tumalize.
Hamna shida.
Wewe tumalize kwanza.
Tulia bwana wewe.
Tulia kwanza.
Mimi
Umekuwaje?
Sasa basi mimi nimefurahi, hiyo ndoa nimeikata kwa namna.
Yaani kaka, sikiliza nikwambie, sikubaliani na jambo kama ile. Unajua mwizi na mimi ndo namjua vizuri.
Eh.
Wewe umekuwaje?
Wewe unanipandisha mashakani.
Ndio, wewe mimi namjua. Niachie, nimekwambia sitaki na ondoka wewe sio kakaangu.
Unamuona huyo?
Wewe utakuwa umemfananisha huyu kwa mwanamke mwanaume huwa anasema mwizi mwizi wapi, lakini mwanangu wewe unamtaka dada yako. Eh?
Wewe unamtaka.
Huyo nani?
Na wewe unamtaka. Lakini mke wangu wewe nikupiga. Ai. Ingia ndani.
Barua hii hapa mwenyekiti.
Kwa hiyo mwenyekiti,
naam.
Mjumbe,
naam.
Wa nyumba 10 huyu
anawashinda nyani mmoja, kimtu kimoja kinaishinda serikali.
Ndugu yangu hatari huyo.
Ni fitina hizo. Na mimi mnajua nataka nije kuwa diwani kwenye kijiji hiki. Na vyeo vyenu vya kijinga kijinga hivi. Ipo siku nitakuja ni wapo.
Mwenyewe wakati nampelekea barua kaninyakulia jembe hivi, nilimkuta naenda shamba huyu.
Wewe. Sisi unaotuona hapa, sisi ni serikali. Unajua serikali wewe? Serikali unajua? Yaani sisi ndio ambao viongozi wa eneo hili.
Bwana mwenyekiti, huyu hajaongea tulilami kulikata na upanga. Ila mimi najua nyinyi mnabebana. Kesi ya nyani huwezi kumpelekea ngedere hata mwaka mmoja.
Ndio matusi yake unamsikia?
Halafu wito ni wito wa serikali. Yaani serikali imekuita wewe. Alafu wewe unaona hii serikali hii unaona kama ni chombo ambacho kama baskeli ya kuendesha kwenye mabonde, kwenye milima, kwenye mimaji, ikikosa manini pancha unarudi kandani. Sikilizeni. Sawa. Huyu ni mtovu wa nidhamu. Nasema hivi. Serikali jamani, sisi ni serikali. Sawa? Sawa. Sisi ni serikali. Serikali haitakiwi kushindwa kazi. Sikilizeni niwaambie nyinyi. Sisi ni serikali ya kijiji. Sisi ndio kamati ya ulinzi. Sasa nasema hivi, huyu sisi tunachinja. Yaani kama vile simba yuko msituni, akakuta kuna swala, akaua, kuna dhambi?
Hamna dhambi.
Kama hakuna dhambi simba akiua swala, sisi tunachinja. Tunasema hivi, sisi kamati ya ulinzi ya kijiji tulikuwa katika ulinzi. Kuna kijana katoka Mahenge amekuja kusumbua, tunaua.
Wewe.
Sasa nasema hivi, sisi tunaua.
Yaani
wewe ti ulaga witiane ndi mwendi ulagi mbwa.
Ndio shida kuwapa Wahehe nchi hii.
Ngudumula.
Ngudumulagi mau.
He?
Mimi hata mke wangu hayupo hapa kesho.
Kaa kimya.
Wewe ongea kikiwe.
Mnabebana eh?
Eh.
Ah, nishajua hizo njama.
Ne, we, chezeaga hawa. Hawa wenzako hawa. Nene ndi mnyalukolo. Nene.
Wala paka maarufu sana. Umeona?
Ne, nene mwisukulu mkwawa. Nene mwisukulu mkwabinyika.
Kwabinyika nani wewe?
Sasa nasema hivi, wewe nikwambie kitu kimoja. Mimi kama kiongozi wa eneo hili nikiamua kuchukua hatua juu yako wewe na kuua. Yaani hivi niwaambie kitu kimoja.
Shoka lile baba. Shoka lile.
Ah, umekumbusha.
Sasa mwenyekiti.
Sikiliza.
Sawa samani.
Hebu sikiliza nikwambie.
Sawa.
Sikiliza.
Mimi nishikia jembe huyo.
Sasa mimi leo nashoka naua.
Wewe hujasema lile la panga.
Hebu sikiliza. Unajua viongozi wenzangu. Sisi tukitekeleshwa na mtu huyu akitutetelesha sisi. Akitutetelesha sisi, sisi tunakuwa tumeteteleka Hatutakiwi, sisi ndio kamati ya ulinzi.
sana.
Huyu ni mtovu wa nidhamu.
Sana.
Na mimi ndiye kiongozi wa ulinzi. Mimi kiongozi. Mimi Kama ni kiongozi wa eneo hili, mimi ni kiongozi wa ulinzi hapa.
sasa.
Nikitaka nampiga, nikitaka nimtoboa toboa, nikitaka nimkata shingo, natupa kule. Naenda kuandika maelezo tu kwenye barua, nimeua.
Ah, nchi ya baba.
Yaani serikali katika utendaji wa kazi imeua mtu. Hatutakiwi kusumbuliwa na mtu. Kusumbuliwa na mtu.
Sasa ungesema hivi nchi ndio ya maremba huyo.
Leo hana jembe hapa.
Sasa nakusomea mimi hii barua. Nakusomea alafu natoa hitimisho hapa hapa.
Wewe hitimisho kampe bibi yako. Hapa hamna hitimisho. Wewe soma.
Mwenyekiti, huyu anafaa kuhama. Yaani mimi kwenye kitongoji chako simtaki.
Ame kabisa. Tena ame. Alichonifanyia mimi juzi hapa.
Wewe ulichonifanyia mimi shamba kunikata na upanga wewe, mbona hujaandika humu?
Sasa sikiliza. Sikilizeni niwaambie. Natoa hitimisho. Hitimisho na hapa hili hapa. Wewe utaichukua ile nyumba yake.
Ah!
Sasa nasema hivi, wewe hapa. Chukua nyumba ya huyu hapa. Wewe hapo utachukua mke wake huyu. Huyu abaki hapa anapalilia miaba.
Uone mlevi. Mwaga pombe yake. Mimi nakwambiaje mwenyekiti? Mwaga pombe yake. Hizo ni njama.
Mimi nipo tayari.
Hizo ni njama.
Huyu umemwona?
Hizo ni njama.
Hata mimi simtaki kwenye mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti kanipiga. Mwenyekiti.
Wewe chini, panga chini. Chini panga hapa.
Jamani, mnaona njama hizi? Hizo njama. Sikiliza. Hizo njama.
Hapa. Achia panga.
Niachie wapi?
Achia panga.
Wewe.
Achia.
Sawa.
Achia.
Yesu umeniweza. Hamna shida.
Haya mwenyekiti.
Simtaki tena kwenye kitongoji changu mwenyekiti.
Tunachinja huyu.
Jamani.
Anatakiwa aseme mwenyekiti anamkabidhi nyumba.
Nigedena wilonga na nene mwasikilo chaka musingo nyengo mwithega ndi mwisukulu mkwabidika tilonga ipa. Unatii?
Nakutia.
Mwalitia mbafu wewe. Success.
Utugoba ingi.
Unajua nasema hivi, mtu kama huyu akitania serikali ya kijiji tunaua.
Sawa
Pua jembe.
Mimi nishamchoka kwa
Sasa nasema hivi, wewe chukua nyumba, wewe utachukua mke wake.
Hamna.
Wewe mimi nachukua mke wake na mashamba yanachukua yote mimi.
Ndona njama hii.
Wewe
mwenyekiti.
Kumba. Kwenda zako. Sikutaki tena kwenye kitongoji changu mpuzi mmoja wewe.
Wewe. Wewe. Wewe. Ngulaga.
Simtaki mwananchi kama yule.
Ngudumula. Wewe. Nasema Wewe.
Yule simtaki tena mwenyekiti.
Faxes. Longa longa ipa. Ne. Be. Ha. Tilonga masikilo ipa.
Mimi yule nimeshasema simtaki kwenye kitongoji. Mwenyekiti.
Na
Tafadhali sana yule. Mimi simtaki kwenye
Na nasema hivi, mimi nasema sasa.
Ndio.
Watu kama hawa hakuna kusumbua tena. Nyinyi ni serikali. Serikali ndio kamati ya ulinzi hapa. Hivi mnanielewa?
Kijana hatari
Eh?
Mama yako yani unajiita mwenyekiti wa ulinzi na usalama alafu mwenyekiti unalala. Mwenyekiti gani wewe? Jamani.
Yaani mwenyekiti umekaa umeshindwa kulinda watu wewe, mimi mwenyekiti wa ulinzi na usalama, alafu mwenyewe umeshindwa kujilinda na usalama wako. Mwenyekiti unalala? Mwenyekiti wewe si shidi. Bwana mwenyekiti, mimi ndugu yako unanishua. Nimesikiliza ushauri wako nimekuja.
Mpogolo. Wewe unatakiwa kuhama.
Mimi nihame hapa niende wapi?
Urudi Mahenge?
Sasa mimi nikihama niishi wapi?
Kijiji hakikutaki.
Sasa kama kijiji hakitaki mimi nimkosea nini? Lina
Urudi uende wapi? Mahenge kwenu.
Wewe
Hapa sisi hatutaki watu wezi wachawi.
Sasa uchawi na wewe mimi nimkwambiaje? Mimi siwezi kuondoka hapa. Mimi siondoki. Ndo nite bado afugaje ndo basi hapa. Mimi nimkosea wapi?
Wewe kwanza unaloga mashamba ya watu, unaloga mashamba ya watu, unaloga watu, una uchawi wako huko.
Hamna. Wewe mwenyekiti wewe, mwenyekiti wewe unanionera sana wewe. Wewe mimi unanionera. Wewe unaniambia leo mimi niende kwa Mayenge, angalia vidori hivi hapa vimenila matekenya. Nimejeshi kusali kuisiaga kuipoto kuilonga mpaka Mayenge. Angalia mpaka mama shiko nini? Sina mafunzo wewe. Mama shikolo boy hapa, sio hapo wewe. Mwana matala. Wewe nini wewe? Wewe mwenyekiti wewe unaniona sana. Mama shikolo boy kaenda juzi kamwambia papani kamwingie mtoto. Mimi leo ni antena kuliko Mayenge. Mimi sisi. Sasa wewe mimi hapa tunataka nikupe zawadi.
Mimi nasemaje? Unahama.
Mimi sihami.
Hapa unahama?
Mimi hapa sihami.
Kijiji hakutaki.
Chako.
Hakutaki kijiji.
Wewe nani? Chako.
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji ndiye kiongozi wa kamati ya ulinzi ya kijiji. Mimi nimesema.
Wewe unasema mimi mchawi, uchawi, serikali wanajua uchawi.
Serikali haijui, ila mimi najua uchawi.
Basi wewe ni mchawi.
Hey!
Wewe mchawi.
Mimi mchawi.
Hey?
Mimi nendi muhavi.
Mama.
Mimi ni muhehe.
Hey?
Mnyalukolo. Hey, chaka wewe.
Yaani hakuna kabila kama hilo. Yaani hata Mpogolo alinipata. Wewe unakula wewe unakula mbwa. Unakula mbwa unashita ukoo wa kula mbwa. Kwanza wewe bora hata mimi nakula ngedere, nyani, kabili, kalierua nyumbani kule yetu ni mimi nyani, Mnyalukolo unakula mbwa wewe.
Wewe ukitaka kubaki hapa, kwanza uchawi acha. Kuloga mashamba ya watu acha. Wizi kupiga watu mtaani acha. Yule kijana anataka kuoa dada yako, muozeshe.
We! Hamna hapa. Hii hamna. Hii? Wewe mwenyekiti vipi? Hii hamna. Mimi yule dada yangu tumezaliwa witu. Naenda kumwozesha mtu juzi. Kaiba jogoo. Kaja pale kaniibia jogoo wangu. Jogoo kakula tambua yangu, jogoo kakula. Wewe unakuja kuiba jogoo? Jogoo wa kwangu mimi wewe unajua jinsi gani mimi nimfuga? Wewe vipi bwana niite Mimi nataka hapa.
Kwa hiyo hutaki kukaa hapa? Unataka? Unatakiwa uache.
Uchawi?
Unataka uache?
Wizi?
Unataka uache?
Ah, hii sijui.
Una mashamba wewe?
Yapo wewe. Kuna moja hilo eka 2, ukilima mbao mbili mpaka linatia tandieru ndieru ndieru ndieru. Lipo hapo. Nakwambia ukienda wewe moto nakwambia unapata magunia. Mimi nakupa ile shamba liulako.
Ah. Usinitangazie rushwa. Mimi ni mwenyekiti wa
Sasa rushwa na wakati nakupa sasa rushwa inatokea wapi jamani?
Mimi ni kiongozi wa kamati ya ulinzi, nakukamata mwenyewe na kuweka ndani, unatangazia rushwa
Wewe hapa mwenyekiti shughuli mimi kuniweka sikubali. Kwenye kuniweka utafanya kazi.
Sasa nasema na kukamata na kuweka ndani.
Ah, sawa, ndani utaniweka ila we kuniweka ndani hamna. Niache nikae hapo. Nakupa eka 2 zote sasa.
We, mimi ni mwenyekiti, mimi sio mla rushwa. Nimesema mimi ni kamati ya ulinzi, unatangaza rushwa na kukamata mwenyewe.
Sasa wewe unataka kunikamata na wakati mimi wewe nakupa utajiri wewe.
Nasema hivi, wewe unahama, unahama.
Mimi nakwambiaje? Mimi wewe sihami.
Haya, sawa lakini
wewe mimi nimeshakwambia wewe mimi nimeshakwambia sihami. Ni mimi na wakati kijiji kimenitoa huku na ama hizo kwa muoteshe nenda kwenye kilometra pande. Hamna mtu hapa. Mimi sihami hapa. Mimi nimetoka mbali mimi mwenyekiti. Mimi Mpogolo. Nyumbani kuilonga kushtuti kulwa keteketa huwezi kunisumbua mlango. Mlabuka mwewe.
Ndevu kilo 7 ndevu ni mimi.